Jana Oktoba 2, 2025 ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwanamuziki Diamondplatnumz, moja kati ya Bongo Flava icons ambao wako live mpaka sasa na ni moja kati ya wasanii wenye mafanikio makubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Actually ndiye msanii mwenye mafanikio makubwa zaidi since muziki wa Bongo Flava uanze. So jana ilikuwa ni birthday yake, alikuwa anatimiza miaka 36. Yes, congratulations kwa Diamondplatnumz kwa kufikisha miaka hiyo, lakini pia bado kuwepo active kwenye muziki na kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa zaidi. Sasa nipo hapa kukusomea baadhi ya watu ambao wameandika jumbe mbalimbali. Nimeona mkurugenzi wa Clouds Media anayefahamika kwa jina Joseph Kusaga amechapa bonge moja la barua kupitia ukurasa wake wa Instagram akimpongeza Diamondplatnumz kwa kuwa mtu ambaye ameweza kuadapt vizuri katika maisha ya biashara. Lakini pia nimeona ujumbe wa Mama Diamondplatnumz, Mama Dangote, nimeona ujumbe wa Zuchu, nimeona ujumbe wa Barnaba Classic, nimeona ujumbe wa Lavalava na watu wengine kibao. Lakini pia kupitia Instagram page ya Hot 97, of course hiki ni kituo kikubwa sana cha radio cha nchini Marekani, pia kimemuishi Diamondplatnumz happy birthday. So jana alikuwa zake Arusha, akapata wishes nyingi sana kwenye social media, huku ngoma yake mpya ikiwa inaendelea kufanya vizuri, ngoma mpya inayofahamika kwa jina la Msumari. So nipo hapa kukujuza kuhusiana hili, nikukumbushe tu kwamba Rick Media inadhaminiwa na Silent Ocean Simba wa Bahari. Endelea kusafirisha mizigo yako sasa kupitia Silent Ocean Simba wa Bahari kupitia nchi tano duniani: India, China, Marekani, Uturuki na sehemu nyingine mbalimbali ambazo unaweza kusafirisha mizigo yako kupitia Silent Ocean. Bila kuwasahau Ujenzi Point, kama unahitaji kununua bidhaa za ujenzi kama vile tiles, simenti na vitu kibao. Hawa watu bwana wanauza vitu kwa bei ya jumla. Unaweza ukawacheki pia Instagram, wanapatikana kama Ujenzi Point. Nataka nianze kusoma kwanza alichokiandika Mama Dangote. Of course huyu ni mama mzazi wa Diamondplatnumz, ambapo Mama Dangote aliandika ujumbe huu hapa: Chakuleka wangu leo kazaliwa, na kutakia maisha yenye baraka na Mwenyezi Mungu azidi kukupa uhai na maarifa, uzidi kutulea wazazi wako na kupenda sana, mwenyewe unajua Nasib kichwa. Akamtagi pale Diamondplatnumz. Diamond akaja kumjibu love you more mom na emoji za kopa kopa nyingi sana. Lakini pia nikukumbushe, jana ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto wa Diamondplatnumz anayefahamika kwa jina Nasib JR. Of course mtoto huyu anashare birthday na baba yake mzazi. So Mama Dangote pia akamposti na Nasib JR akaandika kwamba happy birthday kiboko yake mtu, I love you so much Tom kaka Nasib JR. Umeelewa? Nasib naye akaja kujibu pale kwa niaba of course atakuwa Tanasha ndiye ambaye amejibu hapa. Nataka nikusomee pia alichokiandika Zuchu jana. Yes, ikiwa ni birthday ya Diamondplatnumz, Zuchu ameandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweka picha fulani nzuri sana za mahaba pale, akaandika kwamba leo kazaliwa kiboko yangu, bosi wangu, hero wangu, mentor wangu, msimamizi wangu, danga langu, last say wangu, muchuchu wangu, boyfriend wangu, mume wangu. Akaweka kwa herufi kubwa kabisa hii mume wangu. Zuchu anaendelea kuandika, as I promise to hit your heart up and get on your last nerves forever, I also want to wish you a happy birthday my shmugam. Hii ni fil dunia wal akhira. Kwa hiyo wejiandae kisaikolojia, akaweka emoji za kucheka, yani kwamba mimi na wewe ni duniani mpaka ahera, yani sikuachi, jiandae. Mnaosemaga Zuchu king'ang'a, hii ndio maana ya king'ang'a. Amemwambia kabisa mimi na wewe mpaka ahera. Zuchu akaendelea kuandika kwamba nakupenda mume wangu, enjoy your day, huku ukikumbuka kuwa you are the god, and oh I remembered, please return my gift, you already have me so you real don't need any. Kwamba rudisha zawadi zangu, tayari uko na mimi, mimi ni zawadi tosha, inakuwaje tena unataka zawadi zingine? Rudisha zawadi wewe Diamondplatnumz. Diamond akapita hapa akamjibu, usingizi wangu, this man here loves you so much, na emoji fulani za makopa nyingi sana pale. Nataka nikusomee pia alichokiandika Kusaga. Of course huyu ni mtu ambaye amekuwa akimsifia sana Diamondplatnumz kutokana na movement zake ambazo anazifanya. Of course Diamond ameweza kuswitch kutoka kuwa mwanamuziki tu na kuwa mfanyabiashara. Mpaka sasa tunapomtaja Diamondplatnumz tunazungumzia mtu ambaye anamiliki biashara mbalimbali, anafanya real estate, lakini pia ana media, Wasafi Media ambapo kuna Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, ana Wasafi Beti, ana sijui Wasafi Soap. Alikuwa na vitu vingi sana huko nyuma. So ni mtu ambaye Kwenye biashara ameweza kufanya vizuri pia na kusimamisha brands ambazo kimsingi zinafanya vizuri mpaka sasa na zinaonesha mafanikio. Kusaga amemposti Diamond na kuandika kwamba happy birthday to my son Diamondplatnumz, a true fighter and an inspiration to the young generation of Tanzania. I'm proud of how much how much you have learned in business and how you have embraced the every lesson with the hunger to learn more. Hapa nampongeza kwamba nimependa jinsi ambavyo umekuwa kwenye biashara lakini pia unajifunza na pia umekuwa na kiu ya kujifunza kuhusiana na mambo ya biashara. Beyond music, media and your own growth, you have shown maturity by holding the hands of others and sharing the knowledge you gain, proving that leadership is already within you. Hapa kimaanisha kwamba ukiachilia mbali masuala ya muziki, mambo ya kuwa na media na wewe mwenyewe kukua binafsi, lakini pia umeweza kuwashika mkono watu wengine na kuwapa maarifa kuhusiana na mambo mbalimbali. So hii inamaanisha kwamba swala zima la uongozi lipo ndani yako. Kusaga akaendelea kuandika kwamba your journey is only beginning and with all the great things we have in the pipeline, I believe your future will shine every brighter. Safari yako ndiyo kwanza inaanza, na naamini kwa vitu ambavyo yako navyo kuna vitu vingi zaidi ambavyo vinakuja vikubwa zaidi kutoka kwa Diamondplatnumz. May success, wisdom, good health and endless blessings follow you always here to achieving greatness in everything you do. Happy birthday. Huo ujumbe wa Kusaga kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unajua kuona tajiri mtu kama Kusaga na kuandikia ujumbe kama huu, hii ina maana kubwa sana. Standard ya Kusaga ni kubwa sana kibiashara, na ukiona na acknowledge movement zako ambazo unazifanya kwenye biashara, basi ni wazi kwamba unachokipigania kinaonekana na watu wana appreciate kile ambacho unakifanya. So huu ulikuwa ni ujumbe wa Kusaga kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia nataka nisome ujumbe wa Lavalava, moja kati ya wasanii ambao wamenufaika na Diamondplatnumz kuanzisha lebo ya WCB, kwa sababu kupitia Diamondplatnumz wengi wametoka pale. Lavalava ameposti picha ya Diamond na kuandika kwamba long life mzee Simba, thank you for the good life. Simple and clear, maneno machache ambayo kimsingi ukiyasoma vizuri yanabeba maana kubwa sana. Kwamba ni mtu ambaye maisha mazuri yametoka kwake. Of course tumemjua Lavalava kupitia WCB, so ni kitu kizuri pia alichokifanya hapa. Barnaba Classic naye ameandika ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwish Diamondplatnumz happy birthday. Yeye kwa upande wa Barnaba aliposti cover ya ngoma yao ya Salama na kuandika kwamba happy birthday my G Diamondplatnumz, ishi sana mwanangu, since day one, one love, keep shining and blessed every second, God bless you, big thanks always, wewe mtu mwema sana mzee wangu, happy birthday Dangote big man. Yes, moja kati ya watu ambao wamenufaika na skills Diamondplatnumz ni Barnaba. Barnaba amefanikiwa kupata kolabo na Diamondplatnumz, lakini pia kupitia albamu yake Diamond aliplay nafasi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba albamu hii inafanya vizuri. Diamond aliweza kumpa access Barnaba kuweza kufanyiwa promotion bure kupitia Wasafi Media, lakini pia aliisimamia sana kolabo zao ambazo amezifanya, ile album kwa ujumla alipigania sana na Barnaba alishawahi kusema kwamba ilimuingizia pesa nyingi sana. So mtu kama Barnaba ni ngumu kufuta kitabu cha Diamondplatnumz kupitia maisha yake binafsi ya kimuziki. So it is what it is, nikasema ni share na wewe hapa kupitia Rick Media. Happy 1 million subscribers, of course, sijasahau bana, tumefikisha subscribers milioni 1 kupitia YouTube channel yetu hii ya Rick Media. Since day one tumeanza na subscriber 1 mpaka sasa tuko na subscribers milioni 1. Sio kitoto. Tunashukuru sana. Yes, keep on touch with us. Mimi naitwa Ricky. Bye bye.